Hold up.
Naam, ni siku nyingine tena, ni wakati mwingine tena tunakutana hapa Real Media, sehemu ambayo tunakupatia taarifa mbalimbali ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi tunaangazia kunako Dar es Salaam Afrika, ambako hapo tutakwenda kumtizama msemaji wao Haji Sunday Manara ambaye yeye ameingia mikwaruzano na viongozi wa TFF. Kama jana tulikuwekea video ambayo ikionyesha Haji Manara akiwa akikwaruzana na rais wa shirikisho wa mpira miguu Tanzania TFF Wallace Karia. Sasa baada ya kutokea tukio hilo, sasa kuna taarifa rasmi ambayo imetoka kutoka TFF kuhusiana na kile ambacho kimetokea pale mkoani Arusha. Na TFF wametoa barua rasmi sasa ya kuhusiana na kile ambacho kimetokea pale mkoani Arusha, ambako ilionekana katika video ambazo zikipita, video hizo ziko mwanzo nimekuwekea hapo, zikionyesha Haji Manara akiwa anabishana jambo na rais wa shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF Wallace Karia. Sasa barua hii nakusomea kama ilivyo. Ukienda kule katika mitandao ya kijamii kwa Instagram utaweza kuona pia Jemedari Saidi mwandishi wa habari nguli pia ameweka, lakini pia unaweza kuona katika ukurasa wao wa TFF wameweka barua hiyo. Na hapa mimi nakusomea kama ifuatavyo. Sekretarieti ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imefungua shauri mbele ya kamati ya maadili dhidi ya afisa wa klabu ya Yanga Haji Manara kutokana na vitendo vyake vya ukiukwaji wa maadili. Kamati ya maadili kupitia kwa mwenyekiti wake tayari imepewa taarifa kuhusu malalamiko dhidi ya Manara, hivyo itapanga siku ya kusikiliza shauri hilo na mlalamikiwa atapewa taarifa. TFF inawakumbusha wanafamilia ya mpira wa miguu kuwa wanabanwa na katiba na kanuni mbalimbali za michezo huo, hivyo wanatakiwa kuwa makini kwa vitendo na kauli zao kuhusu mpira wa miguu. Clifford Mario Ndimbo, afisa habari na mawasiliano TFF, imetolewa Julai 3, 2022 leo. Hiyo ndo taarifa kutoka TFF ikihusu Haji Manara. Sasa ukiachana na hilo, tunaona hapa pia ameandika huyu ni Jemedari Saidi. Yeye anasema kwamba taarifa kwa umma kutoka TFF. Msemaji wa Yanga ameitwa na kamati ya maadili ya TFF kuhusiana na lile vagi lake la jana mithili ya Kaboka mchizi kwa rais wa TFF ndugu Wallace Karia. Jana aliandika mengi kunihusu na kwamba atanipeleka mahakamani kwa kumzushia. Mungu alivyo wa ajabu, tumeamka na wito kwenda kwake kujibu nilivyoeleza kwenye andiko langu. Mashahidi wangu wa kwanza ni TFF katika kesi yangu. Labda nitoe tu somo la bure. Sisi waandishi wa habari tunajifunza mbinu za utafutaji wa habari. Ukizijua hupati tabu namna ya kupata habari ya uhakika kutoka kwa vyanzo muhimu na vyeti kwa uhakika pia. Kabla sijaandika jana, nilikuwa nishafanya kazi ya msingi ya kufuata habari na kufanya uhakika verification kwa wahusika, isipokuwa yeye tu, kwa kuwa asingetoa ushirikiano. Kwa ushahidi wa kimazingira na kiburi chake, busara ilinituma kumtafuta. Baada ya kuthibitisha pasipo shaka, ndipo nikaandika. Mimi sikuwepo Arusha, nimepataje video? Nimejuaje kwamba kulikuwa na ugomvi kati yao? Na ninamheshimu rais wa TFF, nisingeweza kuandika lolote kuhusu la namna ile bila kuwasiliana naye. Hata kama mtu una nia au una ugombea wako, heshima kwa viongozi waliopo madarakani ili jamii iheshimu pia. NB alitaka kumvika nguo kichaa, sasa amegeuka. Huyo amemaliza kwa kusema hivyo. Huyu ni Jemedari Saidi ameandika kile ambacho amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram.
Ndivyo mambo yalivyo. Kwa hivyo sasa ni rasmi TFF wameweza kumuita Bwana Haji Manara kuweza kujieleza kile ambacho kimetokea. Kile ambacho kimetokea. Kwa hivyo hiyo ni kamati ya maadili sasa. Kwa hivyo ameitwa sasa Bwana Haji Sunday Manara kwa kile ambacho ameweza kukifanya kule mkoani Arusha. Kile ambacho ameweza kufanya mkoani Arusha. Kwa hiyo nikusubiri kuona, lakini pia TFF wao wameeleza tu kwamba wamefungua shauri. Kwa hivyo siku ya kusikilizwa kwa mtu ambaye anatuhumiwa sasa ni Haji Manara, basi atapewa taarifa rasmi ya kwenda huko, yani kwa maana kwamba kwenda kujitetea. Kwa hivyo atapewa muda wa kwenda kujitetea. Hizo ndo taarifa ambazo tumeweza kuzipata hapa Real Media, na hii ni siku nyingine tena, tarehe 3 hiyo mwezi wa 7, mwezi mwingine kabisa huu. Na mambo ndivyo yalivyo, mambo ni moto kweli kweli. Na hii tukio limetokea pale mkoani Arusha ambapo kulikuwa na fainali kati ya Dar es Salaam Young Africa wakicheza dhidi ya Coastal Union Wagosi wa Kaya. Fainali hiyo iliisha kwa Dar es Salaam Young Africa kuibuka mabingwa wapya wa kombe la Azam. Na ndivyo mambo yalivyokuwa huko baada ya mchezo huo ukiwa unaendelea. Na jana nilikuwekea taarifa hapo kile ambacho kimetokea. Leo najaribu kufahamisha tu kwamba TFF wamechukua hatua gani. Hatua walizozichukua ni hizo: zimefungua shauri mbele ya kamati ya maadili dhidi ya afisa wa klabu ya Yanga Haji Manara kutokana na vitendo vya ukiukaji wa maadili. TFF hao pia wanaeleza kabisa kamati ya maadili kupitia kwa mwenyekiti wake tayari imepewa taarifa kuhusu malalamiko dhidi ya Manara. Hivyo itapanga siku ya kusikiliza shauri hilo na mlalamikiwa atapewa na taarifa. Kwa hiyo Manara atapewa taarifa. TFF inawakumbusha pia wanafamilia wa mpira miguu kuwa wanabanwa na katiba na kuwa kanuni mbalimbali za mchezo huo, hivyo wanatakiwa kuwa makini kwa vitendo na kauli zao kuhusu mpira wa miguu hapa nchini Tanzania. Aliandika maneno hayo ni Clifford Mario Ndimbo, yeye ni afisa habari na mawasiliano TFF. Leo ni Julai 3, 2022. Ya, hayo ndio mambo yametokea. Kwa sasa sisi kama Real Media hatuna cha ziada hapa studio, na tukutakie siku njema, tukutakie Jumapili njema, lakini pia tunakukumbusha usubscribe channel hii ya Real Media popote pale ulipo ili uweze kupata taarifa mbalimbali ambazo zinatokea, na unaweza baada ya kusubscribe unaweza ukabonyeza alama ya kengele hapo ili uweke notification on, kwa maana kwamba kila tukio tunalolipata tukiliweka tu wewe unajulishwa moja kwa moja. Lakini unaweza ukatufollow katika mitandao ya kijamii. Facebook tunatumia jina la Real Media, kuna group pale, kuna page yote jina hilo hilo Real Media, na unaweza kaandika maoni yako hapo, tutazingatia kwa sababu taarifa zote tunaziweka YouTube na kule pia tunazipeleka. Twitter pia tutatumia jina la Real @RealTV, na Instagram tutatumia jina la Real Media underscore online. Pale pale unatupata moja kwa moja na unaweza katika maoni yako, na hizo video pia ziko kule kwenye Instagram kuhusiana na kile ambacho Manara na Wallace Karia wamekifanya kule mkoani Arusha. Kwa sasa nikutakie siku njema tena kwa mara nyingine, tukutane katika habari zinginezo ambazo zinatokea. Tupo hapa kukuwatakia siku njema na kukuhabarisha kile kinaendelea. Bye bye. Kile kina